Sisi sio watumwa wenu. Haiwezekani kila siku mnatajirika, sisi tukiwa maskini. Wananchi wa Kakamega tumechoka. Hii kaunti tuko na mtu anaita Fernandes Barasa, sijui aliokotwa wapi hiyo mbwa,
Barasa huyu. Barasa.
sijui mahali alitoka.
Kudadeki. Komanda zake.
We need change. Tumechoka na kusungushwa na hawa watu.
Hatuna governor. Hatuna governor.
Oparanya alikuja akatuambia kwamba Barasa ndiye atakuwa gavana mzuri kama yeye. Leo anataka kutuletea mama ambaye ni Elsie Muhanda ambaye amekuwa women rep miaka 10.
Saa hii
Sijui ni tamu ya
14.
hii ni mwaka ni tamu ya tatu akiwa women rep.
Tote.
Akuja atueleze kwamba Kakamega kwa miaka 15 kama women rep amefanya nini?
Amefanya nini?
Kama anaweza kupewa 100 million every year ya kuempower youth, alafu ananunua mahema yenye nakaa one week imeraruka, atuambie hiyo 100 million for 15 years ameempower youth wangapi? Amefanya nini Kakamega? Ameleta mabadiliko gani? Ndio tumchukue kama governor
Kakamega County.
wa Kakamega County. Number 2,
Ola mambo male bwana.
as long as wengine wetu tunamsupport William Ruto, kuna mahali anatufail.
Wow.
Zali mnipe nafasi kidogo.
Eh.
Rais wetu anakuja hapa
Wapi?
hapa Kakamega, tunakubali ni rais wa nchi, ili hatuwezi tukapinga. He is our president, lakini tunataka
Nieleze.
tujue anakuja kuzindua mambo na nyota ya kuempower youth. Tumekuwa na empowerment mingi katika serikali. Tunataka tuambiwe ni youth mgani anakuwa empowered, ni qualification gani mtu anakuwa nazo akuwe empowered na nyota, kwa sababu after all rais atakuja hapa, ataongea yake, ataenda, tutaanza kuulizwa kama vijana, wewe umeblokiwa na Fuliza, ulikopa haukulipa, you are not qualified, uko CRB. Wewe sijui unaitwa Barasa kutoka fulani, you are not qualified. Tunataka tujue ni mbinu gani anatumia ili mwananchi wa chini afaidike. La mwisho, Mheshimiwa Oparanya, nataka uangalie kwa mfano ya waheshimiwa wenzako mawaziri kama John Mbadi, wanapeleka maendeleo Siaya. Siaya inakuwa developed. Angalia waziri mwenzako wa ICT, wewe kazi yako ni kutembea na Elsie Muhanda ukimuinua mkono juu, tunataka maendeleo ulete hapa. Wewe umepewa kazi ya cooperative.
Wala
Vijana Kakamega hapa wanataka pesa ya kufanya biashara. Ni vijana wangapi Kakamega hii umeshika mkono? La mwisho, nataka kuzungumza kwa kiongozi wa TAPK
Eugene Wamalwa.
anaitwa Eugene Wamalwa.
Bola bwana.
Tangu nijue siasa kwamba politics iko, huyu mzee amekuwa kwa politics, amekuwa kwa serikali ya Moi, amekuwa kwa serikali ya Kibaki, amekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta.
Tik.
Hii tu ya Ruto ndo amekuwa hayuko ndani.
Nangofya.
Tunataka atuambie
Basi kalami.
kama mheshimiwa ambaye amekuwa kwa serikali almost 40 years alijenga choo wapi Kakamega County? Alijenga choo wapi Bungoma County? Alijenga shule wapi Vihiga County? Ni barabara gani alisukuma ikatengenezwa?
Trans Nzoia. Trans Nzoia County.
Trans Nzoia County amefanyia nini vijana kwa hii miaka 40?
Nini? Yes. Wamalwa Eugene.
Huyu Wamalwa amefanya nini?
Nini?
Ni nini amefanya?
Eh? Alafu anatuletea PK Salasya.
Don't my friend.
Eh? Anatuletea mwenda wazimu. Embole no endelea.
Endelea, endelea.
PK Salasya nyingine ta kumaliza.
Huyu mheshimiwa anaitwa Eugene Wamalwa akuja atuambie wakati anasema kwamba President William Ruto ako incompetent, yeye ako competent?
Masai.
Amefanya nini? Tunaweza kusimama tuseme huyu ni kiongozi? Wakati alikuwa kwa serikali ya Kibaki alichukua vijana 10 Kakamega, akachukua vijana 10 Bungoma, vijana wengine 10 Vihiga, vijana wengine 10 Trans Nzoia, akawapea kazi. Hapo nimemaliza. Mheshimiwa George Natembeya,
Kumala. Shiri kumala bwana. Miasi.
Mheshimiwa Natembeya, sisi tunakupenda.
Bola papa. Bola. Bola papa.
Mnipe nafasi tafadhali wanabunge.
Lomaloma. Lomaloma.
Anamaliza haraka.
Lomaloma.
Naongea moja tu la mwisho.
Andika ko bola.
Mheshimiwa Natembeya, umekuwa ukitusi Musalia Mudavadi kila asubuhi na usiku na Wetangula kwamba hawachaajiri vijana. Wewe Uhuru Kenyatta alikupea nafasi kubwa katika serikali yake. Nataka utuambie vijana ngapi ulipeleka jeshi, vijana ngapi ulipeleka polisi? Utujibu uliajiri vijana wangapi kutoka Western. Useme mimi kama Natembeya nilikuwa na hii cheo, niliweka Barasa hapa, niliweka fulani hapa.
Wakayungwa za media.
Ndio ukuje utuambie kwamba mtu fulani ako incompetent.
Muna makhuwa. Muna makhuwa. Wakayungwa za media. Wakayungwa za media.
We are tired.
With the current regime of leaders we have, we want managers now.
Mnatutanganya, mnasema Western haiko pamoja, nyinyi wenyewe ndio mnatawanya Western.
PK khupa bandu tsikhofi. Bolakho lienelo.
Orata.
Bola. Bolakho ne PK khupa.
Mimi nimeshukuru sana. Thank you.
Mae PK.